Nimekuwekea linki ya kudownload wallet katika description ya video hii. Baada ya kudownload hiyo wallet yako itafunguka, utakuwa unaona namna hii, help you to earn more profit, safe and reliable. Kwa wewe uta click katika sehemu hii ya create wallet, then baada ya hapo uta paste hapa invitation code, utaweka invitation code ambayo utaipata katika link yangu. Link ipo katika description ya video hii, na baada ya hapo utabonyeza hapa create wallet. Successfully created as you see. Then kutakuwa na create mnemonic wallet. Sasa hii ni safe, hakikisha unaificha na hautamwonyesha mtu yeyote. Hii ni kwa ajili yako tu. Sehemu hii ya password, hakikisha unaweka password ya wallet yako, utaingiza password za wallet yako hapa, na baada ya hapo utaziconfirm password zako, then utabonyeza neno continue. Ukisha create wallet zako, basi ukishaweka password hapa utakuja kuona copy backup annotation, please copy the following word in order and keep them safe. Kwa hapo utaonyeshwa hizo backup code ambapo utatakiwa uzisave mahali sahihi ili baadaye utazitumia hizi kuja kuingia katika wallet yako. Utafungua hapo, utagusa hapo kwenye hicho kijicho, then utazikopi. Baada ya hapo utarudi utazisave sehemu sahihi ambapo utazitunza. Baada ya kukamilisha kuseti wallet yako utaweza kuona kitu kama hichi hapa. Hii hapa ni KWTCN wallet. Kama unavyoona hapa kuna dola 750. Kuna sehemu ya transfer, kuna sehemu ya receive, kuna sehemu ya invite in Ethereum. Then ukishuka chini kidogo hapa utaweza kuona kwamba hii ni SVERV ambayo ndo token yetu sasa ya leo tunayoizungumzia. Token tunayoizungumzia ndo token hii hapa. Hii ni token ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo kuna token 2500 hapa ambayo thamani yake ni sawa na dola 750. Thamani ya hii VER ni dola 0.3 kwa sasa, dola 0.3, na hii hapa ni airdrop. Kwa hiyo wallet yako iko hivi, ni sehemu ya Ethereum, lakini pia kuna sehemu ya Ton hapa. Click kwenye Ton, basi pia utaweza kuona hapa hii ipo. Kwa hiyo token hii ina operate kwenye Ethereum na kwenye Ton, ina operate kwenye Ethereum na kwenye Ton pia ina operate. Kwa hiyo hakikisha hautaikosa hii. Hapa tutakwenda kuangalia kidogo kuhusu hii real world asset, na hii hapa ni token mpya kabisa, development and evaluation of the real world asset market. Kwa hiyo hii hapa real world asset au RWA, hii ni asset from the real world that are digitalized and traded on blockchain through tokenization technology. Okay, na hii hapa inafanya kazi katika decentralized DeFi, decentralized finance ambayo ni DeFi, enhancing asset liquidity, transparency and transaction efficiency. Sasa hii token imeanza 2017 2018, lakini pia imekuja kuboom 2020 na token hii inafanya kazi kwa sasa. Why tokenization physical asset? Kwa hiyo tutaangalia namna pia ya kuweza kupata hizi airdrop za token hii. Token mpya ambayo ni VERV au Verve. Utakapojisajili tu utaweza kupewa hizi token 5,000. Utapewa token 5,000 kwenye Ethereum hapa, utapewa token kwenye Ethereum utapewa token 2500 kama jinsi unavyoona hapa, hizi hapa token 2500, lakini pia kwenye Tron hapa utaweza pia kupewa token 2500. Kwa zote utakuwa unapata jumla ya kama unavyoona hapa system distribution token 2500. Hii ni kwa upande wa Tron, lakini pia ukija kwenye upande wa Ethereum pia unapata token zako 2500 ambapo jumla sasa zinakuwa token 5,000. Hizi token 5,000 zenye thamani ya dola 750. Sasa tutakwenda kuangalia hizi task. Kwa hiyo utatakiwa kujoin hizi ili kuweza kupata hizi distribution zingine. Mfano hapa task list kuna kujoin Telegram. Ukijoin basi utaweza kupewa reward ya hizi token 200. Utabonyeza hapa ili kuweza kujoin. Then task step join channel, utajoin channel. Baada ya kwenda kujoin channel uta screenshot then utakuja kuupload screenshot yako hapa. Please enter the website address.
au utaupload screenshot yako hapo baada ya kuweza kujoin channel. Ziko mbili, kuna channel hii ya kwanza alafu kuna channel ya pili. Kwa ukishagusa namna hiyo umekopi hiyo, then utakuja hapa kwenye Telegram. Ukija kwenye Telegram utaisearch hiyo channel ambayo tumeweza hapa kama unavyoona hapa, then utabonyeza hapa neno join, na ukisha join hii utai screenshot namna hii. Baada ya kuscreenshot, basi unarudi hapa, unakuja kurudi hapa, una upload ile screenshot yako. Okay, wait, hiyo ya kwanza. Unakuja tena channel ya pili unaikopi namna hiyo, then unafuata hatua ile ile, unarudi tena kwenye Telegram hapa, utasearch tena hii channel ya pili hii hapa, utabonyeza tena neno join. Unavyoona ukisha join una screenshot tena namna hii, alafu baada ya hapo unarudi tena katika wallet yako hapa, unarudi tena katika wallet yako hapa, upload tena hiyo hapo. Okay. Ukisha upload screenshot zako sehemu hii ya website URL hapa utaingiza jina lako la Telegram ili ithibitishwe kwamba umejoin. Baada ya hapo uta click neno done. Utaweza kuona hapo success. Kwa hiyo tayari nimeshaweza kujoin, task pending 1 ipo pending. Kwa hiyo baada ya kufanyia review utaweza kupata hiyo bonus yako ambayo ni VER 1200. Lakini pia kuna task nyingine ya kusubscribe kwenye X au Twitter ya zamani, lakini pia kuna hii ya YouTube channel, utabonyeza hapa then utakopi link ya channel. Kwa hiyo utafuata hatua zile zile, utakopi, utaenda YouTube, utasubscribe. Baada ya hapo utarudi tena hapo, na baada ya kukamilisha hiyo pia utaenda kwenye Twitter, utafollow au utasubscribe kwenye Twitter yao hapo ili uweze kupata hizo bonus. Okay. Vipi, karibu katika channel yako ya FEABOY. Leo tumekuletea token mpya kabisa, na token hizi ni sarafu za kidigitali. Sarafu hizi sio sarafu za kukosa. Hii sio sarafu ya kukosa ambayo inafahamika kama VER, na hii hapa ni real world asset, ni real world asset au WRWA, real world asset. Sasa ni airdrop. Hii ni airdrop kwa wakati huu bado ipo katika form ya airdrop, kwa hiyo hautakiwi kuikosa hii. Airdrop hii imegawanyika katika phase tatu na asilimia 30 ya distribution ya token itaenda kwenye airdrop, asilimia 30 tena zitaenda kwenye airdrop staking, lakini pia asilimia 20 zitaenda kwenye ecosystem, lakini asilimia 15 ni kwa ajili ya technical team na asilimia 5 ni kwa ajili ya risk mitigation or dedicated fund. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu katika token hii ni kwamba ina referral program. Sasa nitakwenda kuonyesha hizi referral program jinsi ambavyo zinafanya kazi na ni kwa namna gani ambapo utaweza kupata faida kupitia hizi referral program. Kwenye referral program ya SVERV Airdrop Reward hapa utaweza kupata, kwanza utakapojisajili tu utaweza kupata bonus ya VER 5000, utapata bonus ya VER 5000 ambayo ni sawa na USDT 1500. Hii ni asilimia 100. Lakini utakapomwalika mtu au ile tunaita referral, kuna system tatu, kuna level 1 referral, level 2 referral na level 3 referral. Kwa hiyo level 1 referral utakapomwalika mtu mmoja utapata asilimia 8 ambayo ni sawa na VER 400, sawa na USDT 120, na kwenye level 2 utaweza kupata 350 VER ambayo ni sawa na USDT 105, na level 3 referral utaweza kupata USDT 75 ambayo ni 250 VER. Hii ni asilimia 5. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa ajili ya hii airdrop, ni nzuri, hutakiwi kuikosa. Na unachotakiwa sasa kufanya ni kuclaim tu. Utakapojiunga utatuma screenshot yako ili uweze kupata reward yako. Okay, utatuma Screenshot yako ili uweze kupata reward yako. Kwa hiyo join katika airdrop hii leo, bado nimeanza mapema. Link nimekuwekea katika description ya video hii ya kuweza kujoin katika airdrop hii. Hakikisha una join. Kwa ukimuinvite A akimuinvite B, ukimuinvite mwenzako utapata 8% ya yule uliyemwalika, na yule mwingine utapata 7% na ya yule mwingine pia utapata 5%. Kwa hiyo usikose hii. Sasa katika sehemu muhimu sana ni sehemu hii ya referral. Utakuja katika sehemu hii ya share with friend, kwa sababu ukuaji wa platform hii unategemea referral. Ukuaji wa platform hii unategemea referral. Kwa hiyo utakuja katika sehemu hii ya share with friend ili uweze kushare invitation code yako pamoja na rafiki zako. Kwa hiyo unachotakiwa sasa kufanya ni kucopy hii invitation code. Utaicopy namna hii invitation code yako ili wengine waweze kushare kupitia invitation code yako na uweze kupata zile referral bonus. Na baada ya kucopy basi utashare na wengine. Ukija sehemu hii ya my team hapa utaweza kuona jumla ya watu waliojiunga kupitia kodi yako, na commission pia ulizozipata zitaweza kuonekana hapa. Kama unavyoona kwa level 1 utaweza kuona jumla ya watu, level 2 jumla ya watu, level 3 jumla ya watu, na commission zako pia utakuwa unaziona hapo commission ulizoweza kuzipata. Kwa mimi link nimekuweka katika description ya video hii. Jiunge leo ili uweze kupata hizi token. Ni airdrop ya bure kabisa kwa wakati huu, lakini thamani yake ni dola 0.3. Okay. Sasa commission hizi ni hii ni job commission. Hii ni job commission. Kama uko advance unaweza uka apply pia, lakini kwa leo mimi sitazungumzia hiyo. Then namna ya kujoin task hapa tayari nimeshakuelekeza kwamba utaklik hapa kwenye sehemu ya join, then utasubmit screenshot yako. Utasubmit screenshot. Ukisha click sehemu hii labda ya YouTube, utacopy hii, utaicopy hii kama jinsi inavyoonekana, utabonyeza tu neno copy, then utaingia kwenye join a channel, utaenda kwenye YouTube, utasubscribe. Baada ya hapo, sehemu hii utaandika jina lako la YouTube unayoitumia, jina lako ya akaunti yako ya YouTube, then uta upload ile screenshot ambayo umeenda kusubscribe katika channel yao. Kwa nimesha kuonyesha mfano wa kufanya hiyo. Okay. Na usahau pia kusubscribe na kulike katika channel hii. Asante na karibu.